Aliwatwaa Petro, Yakobo na Yohani, akawaleta juu ya mlima mrefu farahani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, "Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye." Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu aliyoyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Neno la Bwana. Akawaambia wasimweleze mtu hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunaadhimisha Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresma, Dominika ambayo masomo yake yanatuelekeza juu ya maandalio ya Yesu Kristo kukabiliana na mateso yake. Lakini habari hii haikuwa jambo la kupokeleka kwa urahisi, kwa sababu ya kile ambacho watu wa nyakati zake, mitume wake, wafuasi wake na waamini wote wa dini ya Kiyahudi hawakutarajia yatakayompata. Madhali walifahamu kwamba Yesu Kristo aliyeaguliwa na manabii kama Masiha, kama mfalme ajaye, angekuja na nguvu, mabavu na kila aina ya vitisho. Lakini amekuja kwa namna tofauti kabisa ambayo wao hawakudhani. Wanamuona sasa kama mtu mnyonge, mtu dhaifu, asiye tena mfalme. Na kama wangeweza kumuita mfalme, kwa sababu hawakuamini, wangemuona mfalme dhaifu sana asiyeweza kushindana na adui zake. Ndio maana leo hii katika Dominika hii, yeye mwenyewe anapowachukua watatu miongoni mwa mitume wake, Petro, Yakobo na Yohane, na kwenda nao katika mlima mrefu, akina Petro kama Wayahudi wengine walivyokuwa wanatarajia kwamba huyu Yesu Kristo ambaye wao katika maandiko yao ya Agano la Kale walisikia atakapokuja atakuwa na nguvu za ajabu, lakini ameenda katika hali ya unyonge hivi, anajidhihirisha kama mtumishi ambaye yuko tayari kuteseka, na si bwana wa mabavu, si bwana wa vita, si bwana wa maguvu fulani. Kwa hivyo anapoenda huko, yanayomtukia ni kwamba anageuka sura. Katika kugeuka kwake sura, Petro anaingiwa na hofu pamoja na wenzake wale wawili. Wanajihoji sana, tukio hili lina maana gani? Na hatimaye Petro, bila kujua, tunaambiwa anasema tu, "Bwana, ni vyema sisi kuwepo pahala hapa, na tukajenga vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kingine cha Eliya na kingine cha Musa."
Musa na Eliya tunaambiwa wanawakilisha Agano la Kale, Eliya akiwa anawakilisha manabii na Musa akiwa anawakilisha upande wa sheria. Unabii ambao Eliya katika kitabu cha Wafalme alionekana kuwa nabii mkubwa miongoni mwa manabii wale wa Israeli, aliyeheshimika sana na anayeaminika kwamba hakuonja mauti bali alitwaliwa kwenda mbinguni. Musa hali kadhalika, yeye kama mwandishi wa sheria na Torati, Wayahudi walimwamini sana, na yeye kabla ya kufa kwake aliwaagulia au aliwatabiria Waisraeli kwamba nyuma yangu atakuja nabii mwingine mkubwa zaidi yangu. Na hivi leo anapotukia Yesu ni kana kwamba wanaona yale aliyowaambia Musa yametimia. Lakini fundisho lake ni nini hasa? Pengine tujikite katika kile ambacho Petro anakiwakilisha pamoja na wenzake. Petro anawakilisha watu wenye imani ambayo ina mashaka, sawa na Ibrahimu katika somo la kwanza, ambaye alikuwa ni mchanga katika imani ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ifahamike kwamba Ibrahimu akiwa anaabudu miungu, akiwa anaabudu katika imani yake ya kijadi, Mwenyezi Mungu alimuita aachane na mila zake, aachane na kuabudu miungu wale ili amfuate yeye. Akaondoka kwenda kumfuata Mungu bila kufahamu anakoelekea, lakini Mungu amemwahidi atamuonesha. Kule kuondoka kwa Ibrahimu bila kufahamu anakoelekea, hatimaye tunaambiwa nyakati fulani akiwa pengine usingizini, anakutana na sauti inayomwambia Abrahamu, mtoe mwanao Isaka kama sadaka. Ndugu zangu, katika historia na mapokeo ya Kiyahudi, swala la sadaka za wanadamu, watu kuwatoa wanadamu kama sadaka halikuwa geni, lilikuwepo. Mtu aliruhusiwa kumtoa mwanaye sadaka kwa imani ya Kiyahudi. Na hivyo Ibrahimu bado anakanganya sasa kati ya miungu aliyokuwa na waabudu walikuwa wanaamuru atoe sadaka ya mtoto wake, au Mungu huyu ambaye ameamua kumfuata, ni sauti ipi inasikika kwake? Je, ameacha yale yote yaliyokuwa anaambatana naye katika imani za jadi au bado anayo? Kuna mkanganyo hapa wa kutofahamu. Kuna mambo bado pengine hajayaacha kabisa, anajiuliza, na wachambuzi wa maandiko wanajiuliza mengi. Pengine alikuwa hajayaacha, bado anapokea mapokeo yale ya wazee wake, mapokeo yale ya imani za jadi walizokuwa wanaamuru kuwatoa watoto sadaka. Lakini iwe na iwavyo, Ibrahimu anang'amua sauti ya pili zaidi inayomwambia shusha mkono wako, acha kufanya kitendo hicho cha mauaji, acha kufanya kitendo hicho cha kumtoa mwanao sadaka. Ndugu zangu, tunajifunza nini katika simulizi hili la Ibrahimu? Mosi ni kwamba Ibrahimu amekuwa na imani thabiti kwa Mungu mmoja, na daima anapokea maelekezo na kuyatekeleza vile ambavyo Mungu anamwamuru afanye. Kwa hiyo ni mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Pili, Ibrahimu ameonyesha upendo mkubwa kwa huyu Mungu. Anatoa maisha yake yote, nguvu zake zote, akili yake yote na mawazo yake yote kwa Mungu huyu mmoja. Ndio maana yuko tayari kubadilisha wazo lake alilokuwa nalo vile ambavyo Mungu anamtaka aenende. Mimi na wewe tunapaswa kujiuliza sana. Tulipokiri imani baada ya ubatizo au siku ya ubatizo, tunaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara akitudai na akitutaka kumfuata, akitudai na akitutaka tutimize mapenzi yake. Tunajihoji sana, na mara nyingine hatuko tayari kutekeleza vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tutekeleze. Ndio maana nyakati zetu za leo hatujasikia sauti ya Mwenyezi Mungu inayotuzuia kuondoa haki ya uhai, haki ya kuishi, ya Nyakati hizi pamekuwa na vitisho vikubwa vya uhai. Nyakati hizi pamekuwa na mauaji ya kutisha na kuondokewa kwa amani katika nchi yetu. Tumesikia watu wanauana pengine kwa sababu za kisiasa, watu wanauana pengine kwa sababu za kijamii tu, mipaka tu ya mashamba, watu wanauana au watu wanatoa mimba. Mungu kumzuia Abrahamu asifanye kitendo kile, anamwambia acha kufanya. Amekataa mauaji, anachukizwa na dhambi ya kutoa uhai. Dhambi hii mbaya kabisa ambayo ilianzishwa na iliasisiwa na Kaini kwa kuondoa uhai wa ndugu yake. Mwenyezi Mungu alimtia alama Kaini na kumwambia tendo hili ni hatari kweli kweli, na linapaswa kuonekana na kukemewa na wengi, na kila atakayekuona akukemee kwa sababu umetenda tendo lisilo la kawaida. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, ama kwa kusikia ama kwa kuona, au hata wengine tunashiriki kufanya hivi katika haya yanayoitwa mauaji. Ni kitendo ambacho si kizuri na kinapaswa kukemewa kwa namna yoyote ile, kifanywe na mtu yoyote yule bila kuangalia, awe Mkristo, Muislamu, asiyeamini, awe mwanasiasa, mwanajamii au mtu mwingine yoyote yule, ni kitendo ambacho ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii tunapata hakika, pamoja na kwamba maisha yanatishiwa, uhai unaondoka, tunaambiwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa uhai, Bwana wa uzima. Pale ambapo mitume wake hawa watatu wanashindwa kuelewa, wanataka kumfanya mfalme mwenye utukufu, yeye anawaambia ni lazima kupitia mauti ili kufufukia uzima wa neema. Kufa si laana pia. Kufa ni kitendo cha kuondoka katika maisha na makao haya yanayoharibika kuelekea katika makao yasiyoharibika. Yesu Kristo yeye ambaye leo hii anatufundisha, pamoja na kwamba mitume wake walitaka asife kabisa, walitaka awe mfalme daima, wamemjengea vibanda, wanasema unapaswa kukaa hapa kuendelea kutupatia sifa hii, utukufu huu, utupatie majina makubwa makubwa na sifa kubwa kubwa, kwamba sisi tuliokuwa karibu na wewe na sisi tupate hadhi uliyokuwa nayo wewe. Ndio maana ya kumwambia tujenge vibanda vitatu, ubaki hapa, usiondoke kati yetu. Lakini anamwambia inampasa kuondoka, kwa sababu Petro hakujua, hofu nyingi imeingia, anazungumza kitu asichofikiri. Ndugu zangu, mimi na wewe tungelipenda daima Yesu Kristo pia akae miongoni mwetu daima. Kimsingi Yesu Kristo anaendelea kuwepo kati yetu na yupo na ataendelea kuwepo mpaka ukamilifu wa dahari. Yupo miongoni mwetu kwa njia ya sakramenti zake, tunakutana naye katika Ekaristi Takatifu. Yeye huyo huyo aliye ndani yetu anatuzuia vitendo vya ukatili. Yeye huyo huyo anatukumbusha kile tulichomwahidi siku ya ubatizo, kukataa njia mbaya na fahari zake na mambo yanayoambatana na hayo, matendo ya giza. Yesu Kristo anapatikana kwetu na anaendelea kuwepo katika neno lake, anazungumza nasi na sauti yake inasikika kama ilivyosikika katika wingu jeupe. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tunaalikwa kumsikiliza Yesu Kristo kupitia neno lake. Tunaalikwa kumsikiliza Yesu Kristo na kuzungumza naye katika sala zetu. Tuko katika kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunalazimika sana na tunadaiwa kuwa na mazoezi mengi ya kiibada, kuwa na mazoezi mengi ya kusoma neno lake, kukaa naye, kumtafakari yeye aliye Bwana wa uzima. Hata kama wako kinyume chetu au wako juu yetu, hakuna atakayetushinda kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, tumesema Kristo anaendelea kuwepo kati yetu katika mazingira tofauti. Yupo kati yetu katika maisha ya jumuiya. Wanapokutana wawili watatu kwa jina lake, yupo. Yupo katika familia zetu za Kikristo. Tunapokutana kwa jina lake kwa sala, tunapokutana kwa jina lake kwa kusoma neno lake.
Tuendeleze maisha ya jumuiya, maisha ya umoja. Yupo kati yetu katika taifa letu ambao tunafahamu tuko waamini wa madhehebu mbalimbali, tunamwamini yeye Mungu. Tusali daima ili yeye atuepushe na chuki, hasira, magomvi na visasi vinavyonyemelea taifa letu. Yesu Kristo anaendelea kuwepo kati yetu kupitia sura ya wahitaji. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaambiwa tufanye matendo pia ya huruma kwa wahitaji. Anatuambia nalikuwa mgonjwa, nalikuwa na kiu, nalikuwa na njaa, nalikuwa kifungoni. Yoyote mliyomfanyia mojawapo ya wadogo hao, mmenitendea mimi. Kwa hatuna haja ya kusema tunataka kujenga vibanda vitatu tukiwa na hofu kwamba amekwisha ondoka au ataondoka. Anaendelea kuwepo katika mazingira hayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu, yeye ambaye daima anatuita, yeye ambaye daima ameona kuna sababu ya kumtoa mwanaye wa pekee, anayetoa kila alicho nacho ili sisi tupate kila kitu ambacho tumekikosa kwake, ili tupate uzima ambao unaharibiwa na wengi, tupate neema ambayo imetoweka kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, tupate upendo ambao unatishiwa kwa sababu ya ubinafsi na maslahi ama ya kisiasa au ya kijamii au hata ya kiimani. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.